Karibu sana tuzungumze kuhusiana na miaka 25 ya Vodacom Tanzania ambayo inatimiza mwaka huu, na kubwa tunaangalia kuhusiana na safari hii na mengi pia ambayo wamekuwa wakifanya, ikiwa ni mojawapo ni mchango mkubwa hasa katika kuunganisha Watanzania kidigitali, na moja kati ya hatua muhimu ni huduma pia ya mikopo ya simu ambayo imekuwa ikiwezesha vijana na wanawake na makundi mbalimbali hasa katika shughuli ambazo wamekuwa wakifanya za elimu, biashara na huduma pia za kijamii. Na leo tuko hapa studio na Samwel Mlole ambaye ni meneja mauzo na usambazaji wa Vodacom Tanzania kutathmini safari hii na mustakabali pia wa uunganishwaji. Karibu sana Samuel.
Asante Hilda, mambo?
Salama kabisa.
Karibu sana.
Asante brother.
Nilikuwa nauliza hapa kwamba hizi simu janja ambazo wanakopeshwa, wanawezeshwa wanawake na vijana, kwenye vijana ni wa kike na wa kiume si, wote, si ndio?
Ndio. Tukisema neno kijana, wewe unalichukuliaje?
Kwa hiyo mimi na Hilda tutazipata pia.
Halijabagua, si ndio? Ila wewe ni kijana?
Ni kijana.
Okay.
Sasa miaka 25 kwanza katika huduma hizi za uwezeshwaji, ni kwa na kiasi gani mnaona mmewafikia Watanzania?
Yeah. Okay, kwanza nishukuru kwa sababu kwanza na furaha kubwa sana. Nilitegemea nikifika hapa mtaniimbia happy birthday kwa sababu leo ndio ile siku yetu yenyewe tarehe 15 mwezi wa 8.
Naam. Mwezi wa 8.
Kwa hiyo nilitegemea nitakuta
Si tuimbe sasa hivi ama baadaye?
Happy birthday to you.
nadhani tuimbe baadaye. So not to me, happy birthday
Happy birthday.
Vodacom.
Vodacom.
Vodacom, yes.
So tutaimba.
Baadaye tutaimba. Haya.
Sawa. So katika miaka hiyo 25 nadhani kuna wenzangu wengi ambao mmekuwa mkifanya nao mahojiano kila siku katika kuelezea ngwe moja baada ya nyingine kwa yale mazuri na makubwa ambayo Vodacom imeyafanya.
Naam.
Vodacom ni mtandao mkubwa. Nadhani hilo unalitambua au
Naam. Halina ubishani.
una pingamizi? Yes.
Halina pingamizi.
Sasa katika kuhakikisha kwamba tunawafikia wanawake na vijana, jambo kubwa ambalo tumeliangalia kwamba especially umeongelea kwenye masuala ya mawasiliano. Na masuala ya mahusiano ina maana ni kuhakikisha kwamba umiliki wa simu janja ukoje katika hayo makundi. Tukiangalia sasa hivi kumiliki simu janja sio anasa tena. Kumiliki simu janja inawafungulia kuwapa nafasi, kuwapa nguzo na kuwapa vile vile vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kutumika katika kuhakikisha kwamba anafikia malengo yake. Sasa sisi kama Vodacom katika hii miaka 25 kwanza tunasherehekea hii birthday au huku kuzaliwa kwetu kwa vitu vingi. Kwanza kuhakikisha kwamba tumeboresha mawasiliano. Ukiangalia sasa hivi kuna maboresho makubwa sana ya upatikanaji wa mtandao wetu katika sehemu mbalimbali. Ukiangalia kama nikikuangalia unatokea kama kanda ya ziwa hivi au unafanana nao.
Nikupe mji mwingine.
Mji baki nao. Yes, sasa tumeanza na kanda ya ziwa, tumeanza nyanda za juu kusini, lakini vile vile tunategemea Tanzania nzima kuboresha na kuhakikisha kwamba mtandao wa Vodacom sio tena ile unasema niende kwenye kijiji fulani nikapige simu. Hiyo sisi Vodacom hatuitaki.
Mmeiondoa hiyo.
Tunataka ulipo unatupata. Lakini hilo lazima liende sambamba na umiliki wa simu janja. Sasa kwa sababu kama ambavyo nilianza mwanzo, umiliki wa simu janja sio anasa tena. So sisi kama Vodacom katika kuliangalia hilo, ndio tunashirikiana na makampuni mbalimbali kuhakikisha kwamba upatikanaji wa simu janja umekuwa ni rahisi na nafuu kwa kila Mtanzania. So Watanzania ambao tunahudumia, ukiangalia ripoti ya TCRA ambayo imetoka June, kuna zaidi ya asilimia Watanzania milioni 57 bado wanatumia simu za rununu. Rununu unaijua? Rununu, simu ya rununu unaifahamu?
Naam.
Yeah, ni hivi kimtani tunaita visoswadu.
Ambayo tunasema vitochi au visosadu.
Yeah, visoswadu. Yeah, sasa katika Kiswahili sahihi inaitwa rununu. Sasa ile simu inamkosesha Mtanzania vitu vingi katika kukua za uchumi wa kidijitali. Ila katika kuliangalia hilo Vodacom kwenye miaka 25 tulianzia na sisi huko kwenye matumizi ya rununu, ila tukasema hapana, hawa Tanzania watakiwa watoke kutoka kwenye hatua moja kwenda nyingine. So tumeshirikiana na makampuni mbalimbali kuhakikisha kwamba Hata kama uwezo wake wa kumiliki simu janja sio wa 100%. Sasa tunaweka makundi mawili kwamba yule mama ambaye anataka kuwasiliana amwambie mwenzake ana biashara fulani. Yule kijana ambaye anashindwa leo labda kufika darasani au anashindwa kupata idea au knowledge ya kutimiza lengo lake, ndoto yake, anafikiaje huko? Tukaleta hii simu.
Rununu.
Hii sio rununu. Hii ni inaitwa Smart Kitochi Plus. Ukiangalia hii simu tunaita Smart Kitochi. Ukisema kitochi unaweza kujua labda ni simu ya kawaida, ila inakupa features zote za simu janja.
Za simu janja.
Hapo
Yenyewe ukiangalia na mfanano wa rununu.
ina mfanano wa rununu, ila sio rununu. Sababu hapo ulikuwa tumetoka kwenye segment iliyopita, tunataka kuangalia yaliyojiri mitandaoni. Kwenye rununu huwezi kuona yaliyojiri mitandaoni, ila hapa kupitia inakupa social media platform zote ambazo sasa kupitia hizi kuna elimu, kuna fursa za kibiashara, kuna fursa za elimu, michezo na burudani, zote unazipata. Na upatikanaji huu tumehakikisha kwamba hata upatikanaji wake, bei zake, tunahakikisha kwamba kila Mtanzania, sisi tuna Mtanzania yoyote aweze kuimiliki. So katika hilo tumehakikisha kwamba uboreshaji wa mtandao wetu unaenda sambamba na upatikanaji nafuu wa hizi simu
Sasa
Labda utuonyeshe pia
janja.
nikiangalia hapo Samuel
kwa ukaribu, naona alikuwa anajaribu kuona kwa namna ilivyo.
Hii okay, inaitwa Smart Kitochi Plus.
kutoka Vodacom.
Yes, kutoka Vodacom. Unaona hata vile vitu ambavyo yeah.
Unaweza ukaitouch touch hapo, nimeona iko inatembea.
Yes.
Kwenye iko inatembea hapa.
Inakupa, ndio maana nikasema inakupa feature zote. Inakupa feature za button, lakini vile vile yule ambaye ametoka kwenye rununu anataka anashindwa kwenda huku, nitafika huku kwenye hii ambayo ni proper smartphone, ila anataka kupata ile experience ya kwamba smartphone ikoje kwa sasa hivi.
Naam.
Labda malengo yangu ya kununua smartphone hayajafika, ila kupitia Vodacom tunaanza kukutengenezea sasa mazingira ya kuona kwamba okay, kwenye smartphone kuna hiki na hiki na kile ambacho kitakunufaisha katika sekta ya biashara, sekta ya elimu na sekta nyingine zote ambazo zinategemea elimu mtandao katika
Anaweza kuanzia hapo.
Sasa Samuel, ukiangalia asilimia 54.1 wanatumia internet.
kuzifanikisha. Ndio. Ndio. Yes.
Milioni 25 wanatumia simu janja. Mmewafikia kwa ukubwa gani mpaka sasa Vodacom?
Ndio hilo ambalo nilikuwa nasema katika kwanza uboreshaji wa mtandao wetu unaenda sambamba na upatikanaji wa hizi simu janja. Sisi kama Vodacom tumehakikisha kwamba internet isiwe swala tena la mpaka kama tulipo ukiangalia miaka 8 10 iliyopita ilikuwa masuala ya internet mpaka uende internet cafe. Siku hizi hakuna hayo mambo. So katika kufanya hivyo ndo tumeanzia huku kuongezea kwamba kuna hizi simu ambazo zipo katika hali hii ambayo inakupa inamtoa kutoka kwenye urununu kufika hapa. Lakini pia tukaleta kwamba hizi simu za smartphone, kwamba tumehakikisha kwamba hii ni proper smartphone, ni inakupa internet ambayo inakidhi mahitaji yako. Sasa hiyo asilimia ambayo umehitaji, tunatamani, tuna vision ya 2030, 2050 kufika katika uchumi wa kidijitali. Hayo yote inapelekea kwamba kuhakikisha kila Mtanzania anamiliki hizi simu janja na anaweza kupata huduma zote za kimtandao pale alipo. Yes, kwa upatikanaji na vile unafuu wa hizi simu janja, hiyo ndio dhima kubwa ya Vodacom kwa Watanzania. Yes.
Ambapo mpaka sasa kwa Watanzania ambao wanamiliki simu janja kupitia Vodacom, ni kwa namna gani mmeagusa maisha yao kwa
Kwa kunufaika na
Kwa kunufaika.
kunufaika?
huduma ambazo mmekuwa mkitoa.
Okay, kwanza tumewapa kupitia simu za mikopo. Si ndio? Kuna ule Mtanzania ambaye tukiangalia yale makundi mawili, wale kundi la wanawake na kundi la vijana zaidi. Tunajua uchumi unaendelea kukua kwa kasi, na uchumi kukua kwa kasi ina maana sisi lazima tuende nao sambamba. Kuna simu za mikopo ambazo pia tunazitoa katika maduka yetu au katika sehemu zetu za biashara ambazo unatukuta tumeweka haya magazebo. Tunafanya hivyo kwa sababu gani? Tumeingia ubia na makampuni mbalimbali ili kuhakikisha kwamba upatikanaji wa simu janja isiwe tena ni ndoto, iwe ni jambo la asilia la kila Mtanzania, kwamba urahisi wa zile simu janja, upatikanaji wake, lakini vile ile mikopo isiwe mikopo kausha damu, sio mikopo ya kuumiza. Tuhakikishe kwamba mkopo wa simu janja haumfanyi mtu akiamka asubuhi anasema leo sitaki kuiona simu yangu kwa sababu natakiwa nilipe kiasi kadhaa ambacho hicho kiasi sina leo. Hapana, nataka simu iwe ni rafiki Kwamba nataka nilipie simu yangu au hii simu ya mkopo inabidi nilipie ili nihakikishe labda kuna wale content creators vijana, hakikishe kwamba leo content yangu nataka iende. Leo nadhani kutoka mitandaoni pia umeona inayojiri huko duniani. Mtu anataka kupata pale taarifa ili kujua kwamba okay, yeye anajikwamua vipi kutoka engo moja mpaka engo nyingine. So urahisi wa hizi simu janja pia, lakini vile vile ukopeshaji wa hizi simu janja katika, bila kusahau tunaangalia kwamba hatutoi mikopo ambayo inaumiza, mikopo ambayo ni rafiki, na kuhakikisha kwamba kila ambaye anahitaji simu aidha kwa kutoa cash au kwa kukopa anapata kwa urahisi na kwa unafuu zaidi.
Kwa sababu mikopo hii mmewataja wanawake pamoja na vijana, kuna vigezo vingine?
Haya ni makundi maalum, ila kila Mtanzania ana nafasi ya kupata, na vigezo vingine vyote, cha kwanza kigezo namba moja ni uwe mtumiaji wa mtandao wetu. Hicho ndio kigezo namba moja. So ukishakuwa mtumiaji, vingine vyote vitakuwa ndani yake. Ndio.
Awe mtumiaji wa Vodacom.
Yeah, mtumiaji pendwa wa Vodacom. Ndio.
Sawa sawa. Na hapo umetueleza namna ambavyo simu janja zimekuwa zikileta fursa na kusaidia katika hilo.
Ndio.
Katika huduma ambazo mmekuwa mkizitoa, ni zipi hasa ambazo makundi haya maalum hasa ambayo umeyagusia wanawake na vijana yamekuwa yakitumia kwa ukubwa?
Okay. Huduma ni nyingi. Kwanza elimu mtandao ambao pia unapatikana kutokana vile vile na upatikanaji rahisi wa mtandao wetu, lakini vile vile kuna huduma za kifedha. Kwa mfano sasa hivi tuna huduma yetu pendwa inaitwa M-Wekeza. Ni huduma ambayo inakupa nafasi ya kuwekeza kile kidogo ambacho unakipata ili kiwe msaada wa kesho yako. So ukiachana na hiyo pia kuna kuhakikisha kwamba kupitia hizi simu janja huduma nyingine unaipata ni elimu ya mtandao. Siku hizi kuna madarasa mitandaoni. Kuna hizi wanaita e-learnings ambazo zinawasaidia. Kwa mfano, kwa mtu ambaye anaweza kutoa ni mfano kidogo ambao ni wa zamani, utengenezaji wa mabatiki, sijui unakumbuka. Ilikuwa ni mpaka mtu aseme anaenda labda anatoka Kigoma anakuja Dar es Salaam kujifunza kutengeneza batiki. Lakini kupitia hizi simu janja na kupitia mtandao ambao tunahakikisha unapatikana kirahisi kwa Watanzania, imekuwa ni rahisi sana sasa hivi watu kujifunza na kuhakikisha kwamba hizi elimu na hizi different projects ambazo mtu anakuwa na engage nazo kupitia mtandao wake zinamsaidia katika kukuza kazi anayoifanya, lakini pia ujuzi na maarifa ambayo mtu anakuwa nayo kila itwapo leo. Lakini vile vile tunampa nafasi ya kupata taarifa ya masoko mbalimbali na vile vile kupelekea kwamba upeo wake unakuwa, na vile vile kusaidia kwamba kama hata ni biashara anajua ni jinsi gani inakuwa kupitia mtandao.
Naam.
Kwa hiyo sasa naamini kupitia hiki ambacho mnakifanya kimeongeza watumiaji wengi sana, na huko kwenye dijitali watu wengi wanaendelea kupata fursa mbalimbali.
Ndio.
Kwenye sekta, kwenye upande wa biashara, elimu, ni kwa namna gani mnaona sasa mabadiliko kufuatia hizi simu ambazo mnazitoa nyinyi Vodacom kwa wateja wenu pendwa?
Ndio. Ndio. Ni kweli kuna mabadiliko makubwa sana katika hizo sekta za biashara na elimu, kwa sababu sasa hivi haimlazimu kijana au mwanafunzi asubirie mwalimu kwa wanaosoma, kundi leo ambalo wanasoma, asubirie mwalimu aingie darasani ili aweze kujua kitu gani anafundishwa. Kuna madarasa ya mtandao. Lakini vile vile kwa wafanyabiashara, biashara sasa imekuwa ni unatuletea nini kipya sokoni. Nadhani kama nawe unajihusisha na biashara au una marafiki zako, kila siku mfanyabiashara anatamani awe na kitu kipya. Hata sisi Vodacom kila siku tunakuwa na kitu kipya sokoni kwa sababu tunajua dunia inaelekea wapi. So kupitia hizi simu janja, elimu tunaona kwamba haiwi tena, yani kupata elimu, kupata fursa ya kujifunza sio kikwazo tena, kwa sababu kila kitu kinapatikana kwenye mtandao. Lakini vile vile kwenye upande wa uchumi na upande wa biashara, inampa nafasi kuwasiliana kwanza na wateja wake, lakini vile vile yeye kujifunza namna gani sahihi ya kuiposition biashara yake ili iweze kumpatia nini, kumpatia manufaa zaidi. Lakini ukiachana na hilo pia, inampa wasaa mzuri kujifunza kupitia biashara za wengine, kwa sababu zamani ilikuwa mpaka umesikia Duka fulani linauza sana au biashara fulani inafanya vizuri mpaka uitembelee. Lakini siku hizi biashara hiyo hiyo unaipata mtandaoni. Kwa hiyo unajua kabisa okay, yeye anafanya kitu moja, mbili, tatu. So now upatikanaji wa hizi simu janja kwa bei kwa urahisi unasaidia kabisa kwamba mtu asiwe mgeni tena kwenye kile anachokifanya, lakini iwe ni kwamba ni kama daraja katika kumtoa hatua moja kumpeleka hatua nyingine.
Kwa hiyo mtu anaweza yupo zake nyumbani, anapata elimu, anajifunza kwa sababu ana simu janja ya Vodacom, na mfanyabiashara anasimamia biashara zake, anaendesha shughuli zake za biashara akiwa nyumbani ama popote alipo kwa sababu ana simu janja ya Vodacom.
Ndio. Ndio. Yes. Kabisa.
Sasa nikiangalia ukubwa wa hilo ambalo mnalifanya linanifikirisha juu ya gharama. Ninafikiri, hebu zungumza na Watanzania, gharama zake zikoje kuipata hizo simu janja?
Nashukuru sana. Hapo ndio
Kwa sababu kuna mwingine anaweza akapata picha ya gharama yake.
ndio. Hapo sasa ndo ambapo Vodacom tunasema tunamjali kila Mtanzania. Halafu kwa mfano kwenye hii miaka yetu 25 tunavyosherehekea, tunasema birthday ni ya kwetu, zawadi ni kwako.
Yeah.
Tukisema hivyo inamaanisha kwamba mpaka kushirikiana na hii mitandao au kushirikiana na haya makampuni kuleta hizi simu janja, tunahakikisha kwamba haziji kuwa tena kilio kwa hawa Watanzania. Kwa mfano hii simu ukiangalia ina huduma zote za mitandao ya kijamii, inakupa experience hii mtandao wetu super wa 4G, unakupa nafasi. Ukiangalia bei yake kwenye maduka yetu sasa hivi, wewe unaweza kudhani inaweza ikawa shilingi ngapi?
Nikiangalia hii 90,000 hivi, 90,000, 100,000.
Umeona? Yes. Sasa tumeliangalia hilo kwa shilingi 50,000 tu ya Kitanzania unaimiliki hii simu janja.
Sasa ukiniuliza kwa nini nilisema 100,000 ama niliwaza ni 100,000, kwa sababu ya yale ambayo
Kwa sababu ya smart.
Uwezo wake.
yanapatikana, yani uwezo wake, huduma ambazo nitanufaika nazo.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo nimetafsiri kule.
Ndio. No.
Manake kuna Mtanzania sasa hivi umemtoa shaka kwamba kumbe shilingi 50,000 Vodacom wanambeba kiasi hicho.
Kabisa. 50,000 tu anaipata hii simu janja na anaanza haya ambayo tumeongelea, anaanza kuyapata akiwa kwenye kiganja chake. Hii kubwa unaweza kuona ukiangalia kwanza.
Na yenyewe pia ni simu janja kama ilivyo hiyo.
Yes.
Hiyo ina muonekano wa rununu lakini simu janja.
Ni simu janja.
Ila hiyo ni simu janja ambayo wamezoea kuiona.
Wamezoea kuiona. Hii ni zile ambazo hazina button, ina kioo kikubwa zaidi. Hii sasa yenyewe ni 125,000 tu. Yes.
Sasa mimi pia ungeniuliza kuhusu hiyo ningetajia 400,000 hapo.
125,000 tu. Umeona sasa? Sasa unaweza kuangalia kwamba Vodacom kwa makubaliano ambayo tumeingia na hawa watengenezaji, lakini pia Vodacom katika kuangalia kwamba tunaleta simu ya aina gani, tulihakikisha kwamba bei sio kikwazo cha Mtanzania kumiliki simu janja, na ile asilimia ambayo tunataka kuipunguza, iwe kweli tuipunguze kwa kumaanisha, na sio kwamba tunataka Watanzania wamiliki simu janja bila kuonyesha jinsi ya Watanzania kumiliki simu janja. So katika kuhakikisha kwamba tunaleta simu bora zenye punguzo zuri la bei, simu ambayo inaendana na wakati, kwa sababu ukiangalia ishike mwa kama
Sasa hii ukiliachia Hilda atanisumbua, tutakuachia uende nayo. Lakini ya kuvutia umeniambia ni 125,000.
basi ndio.
Ndio.
Ni ya kuvutia kwa tafsiri hiyo Mtanzania humu atawasiliana, atafanya shughuli ambazo nyinyi Vodacom mmemrahisishia, atafanya shughuli nyingine zote.
Ndio zote.
Mimi nawapongeza sana Vodacom kwa hili kubwa ambalo mnalifanya.
Nashukuru sana.
Neno gani ambalo unaweza kuzungumza na Watanzania sasa hivi? Tukupe nafasi hii na tumekuahidi hapa mwishoni tutawaimbia Vodacom pia.
Nashukuru. Kwanza kabisa niwashukuru kwa kutuamini, kwa sababu bila wao hii miaka 25 tusingefikia. So lazima uwe na watu wanaokuamini, watu wanaokutumia na watu ambao wanatamani kuendelea kukua na wewe. Ndio tutazidi kusherehekea hizi birthday nyingi zaidi. Lakini pia niwaambie tu Watanzania kwamba kumiliki simu janja sasa hivi sio tena anasa, ila kumiliki simu janja kuna kutoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine kwa njia mbalimbali, kwa elimu, biashara, michezo, hata burudani. Kwa sababu hapo tulikuwa tunamuona Fei Toto. Ile ni burudani kwamba baada ya kazi aliyotoka kuifanya kuna burudani anaipata.
Kabisa.
Sasa wafike kwenye maduka yetu, Tunawakaribisha sana. Kuna simu hizi ni chache, hizi ni baadhi tu, ila kuna simu nyingi na
Ambayo na hiyo pia tuwaoneshe kwa mara nyingine tena.
Hii hapa.
Zote kwa pamoja. Unaweza ukazishika zote wazione kwamba hizi simu ambazo wanaziona hivi sasa zinafanya kazi sawa.
Okay.
Ile ina muonekano wa rununu lakini ni simu janja.
Ndio. Ni janja.
Hii ni simu janja ambayo umeizoea pengine, lakini hizo unazipata kutoka Vodacom.
Yes.
Na leo ndo
Ndio
Miaka 25
tunaadhimisha
ile miaka yetu 25.
kamili.
miaka 25, kwa maana ni birthday ya Vodacom Tanzania leo.
Leo tumezaliwa. Yaani sasa hivi hapa nitegemea kuna shamra shamra.
Sasa tukiwa tunamaliza Hilda,
Ndio.
nabidi tusimame tuwaimbie Vodacom. Si ndio?
Naam.
Kama una la kumalizia Samuel, alafu baada ya hapo tutasimama kwa kuimbia Vodacom kwa sababu jambo kubwa mnalifanya.
Sawa. So cha kumalizia cha mwisho ni katika kuhakikisha kwamba maboresho makubwa ambayo tunayafanya kimtandao yanakuja sambamba na huduma bora ambazo tunaendelea kuzitoa. So tuendelee kuwahimiza Watanzania, yule ambaye ni mwanafamilia wa Vodacom endelee kubaki na sisi, kwa sababu haya ambayo yamefanyika ndani ya miaka 25 inawezekana ikawa ni kidogo ya kile ambacho kinakuja.
Sawa.
Na yule ambaye yuko nje ya familia ya Vodacom ni muda sahihi sasa wa kujiunga na sisi, kwa sababu yanayokuja
Ni makubwa.
ni makubwa sana.
Kama hii ni miaka 25, 25 ijayo
Ni
Mimi kwa
itakuwaje na
25
heshima na
zaidi?
ndiyo.
taadhima kwa niaba ya Watanzania ambao wananufaika na Vodacom, nafikiri tusimame tuwaimbie Vodacom kwa sababu mnafanya jambo kubwa sana.
Nashukuru.
Sasa Samuel, si unaanzisha wewe wimbo ama unaanzisha Hilda ama mimi?
Itakuwa ni utovu wa nidhamu mimi nikianzisha kati Hilda iko hapa.
Basi
Mimi ni mtoto, nawakilisha watoto wenzangu ambao tuko Vodacom. Kwa mimi nategemea niimbiwe. Unajua mtoto akiimbiwa birthday yeye anakuwa anafanya tu hivi.
Anafurahia.
Yeye anafurahia tu.
Sawa. Ile unaanzisha ama nianzishe?
Vyovyote.
Basi happy birthday Voda.
Aha. Happy birthday.
Happy birthday Voda.
Voda.
Happy birthday dear Voda. Happy birthday Voda. How old are you now?
25.
Nilikusubiri nione.
Nisije nikataja ya kwangu.
Aseme. Akosee.
Mimi naijua ya kwangu.
Shukran sana, karibu sana, asante sana, na tunawatakia Vodacom heri ya miaka 25 na kwako pia mwanafamilia wa Vodacom kwa kuendelea kutumia huduma hizi na kunufaika, hasa maalum makundi pia ya wanawake pamoja na vijana pamoja na wote.
Okay, nashukuru sana Hilda. Asante sana.
Tunakamilisha hivyo.
Asante.